Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ikiwa leo ni Jumanne tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Na kama unaweza kutambua au kuangalia, unaona kwamba tunaelekea mlangoni kuweza kutoka katika mwaka wa 2023. Ila mtoto wa Mungu, na tena ninataka ukumbushe kwamba ulimwenguni pote, duniani yote, wanaendelea watu mamilioni na mamilioni wanaendelea kufanya maandalizi ya Krismasi. Maandalizi ya Krismasi, nikiangalia huko Europa au nchi zingine, kwa taarifa tunazopewa ni kwamba na wale ambaye mwaka mzima hawaingie katika zebebu, hawaingie kanisani, lakini katika siku ya Krismasi, maana makanisa yanageuka kuwa madogo, maana watu wanakosa sehemu ya kusimama, wanakosa sehemu ya kukaa, kwa sababu kuna ambaye anasema lazima hiyo siku na mimi niweze kufika ndani ya hekaluni, ndani ya kanisa au ya zebebu fulani. Na ndio maana nina ujumbe wa siku ya maandalizi kwa ajili ya Christmas, kwa ajili ya sikukuu hiyo. Lakini kabla sijatoa ujumbe huo, nataka nichukue nafasi ya kuweza ya kukushukuru mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, kwa wale ambaye wananifahamu na kwa wale tena ambao hawanifahamu lakini wanaendelea kuniombea. Wengi waliopokea ujumbe kwa njia ya mtandao, lakini wanaenda kufuatilia ujumbe na ukawajenga na ukabadilisha maisha yao, na wanaendelea kuniombea ili huduma hii iendelee kusaidia wengine. Nawashukuru sana kwa maombi yenu. Nawashukuru sana kwa wale wanaoniambia uso macho kwa macho, au wanaonitumia audio wakiniambia message, wakiniambia kwamba wanaendelea kuniombea. Kuna ambao wanajitoa, kuna ambao wanamaliza mawiki akikuwa kwenye mafungo, na wengine wanaendelea kuomba muda kwa muda kwenda kuombea huduma hii. Nataka nikwambie kwamba Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukupa afya, Mungu aendelee kukukumbusha, kwa sababu maombi yako ni muhimu sana. Ibilisi aweza kufurahia na huduma hii, maana atanitafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako habari njema itaenda kusonga mbele na mkono wa Bwana utaendelea kuonekana. Haleluya. Nawashukuru pia kwa wale wanaenda kutunga mkono ambao kwa sababu ya kuipeleka injili maeneo mengine au mataifa mengine. Na tena ninaukumbusha kwamba ninaandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania mwanzo wa mwezi wa pili na andara, au mwisho wa mwezi wa kwanza na andara safari ya kuelekea huko nchini Tanzania. Kwa hiyo lengo langu kwanza ni kwenda kuangalia watoto wa yatima wajane kulingana na ile shirika ambaye ninaelekea kuendelea kufungua pale nchini Tanzania ya watoto wa yatima. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, na hapo nahitaji msaada, na tena nahitaji sana sana msaada wa maombi ili nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja na Mwenyezi Mungu. Ninapokwenda pale, maana yake siende kwa jambo hilo tena, ninaenda kwa ajili ya huduma, maana ambapo itakuwa inaitakiwa nitafanya huduma kama Mungu mwenyewe atakavyoweza kuniongoza na kunipa kibali. Basi naomba endelea kuombea jambo hilo, mtoto wa Mungu. Na muda na saa hii basi tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba, tunapoamini kwamba tukikuwa hivi au tukikuwa tunapumua, kuna wengine walipenda kupumua lakini hakuwezekana, walishabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Basi bila kuangalia cha uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, ungana nami tujinyenyekeshe mbele ya Mungu. Mungu aliumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tuseme neno asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, maana tumeelewa kwamba wewe ni pendeleza kwetu. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka, ili tuweze kuiona siku ya leo, Jumanne ya leo tarehe 19 au mwezi huu, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Kuna wengi walitamani kuiona, lakini wengi tayari wameshabadilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna na wengine walitamani kuungana nasi kuweza kulitukuza jina lako, lakini hakuwezekana, wako hospital muda na sio napumulia katika mipira. Wengine wako katika manyumbani yao, lakini wako hoi, hawajitikise, hawaweze kusema mimi na wewe tumetoa nini. Na ndio maana tunasema Mungu ongezeke, ongezeke Baba yetu, ongezeke Jehova Jire, ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tukiomba Bwana, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na tunaomba tupeleleze, peleleza mawazo yetu, peleleza fikiria zetu, uweze kutuosha na kututakasa kwa damu ya thamani, kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, maana we ni kijito, kijito kinachotiririka. Tunakisogelea kijito chako Bwana Yesu, tunasogelea bomba hilo, tunaomba kuoshwa na kutakaswa, tufue kama vile mfuaji anafua nguo, anahakikisha kwamba zimekuwa nyeupe. Kama nguo tunapoweka ndani ya mashine inazifua na tunazondoa kama zimekwisha kuwa nyeupe, nasi tunaomba tufue kwa damu yako ya thamani. Fua mmoja baada ya mwingine, fua mioyo yetu, fua mioyo yetu, tufue Bwana Yesu, tuweze kustahili kusogelea utukufu wako, kusogelea kiti chako cha enzi, maana tukiwa tumeoshwa, maana tukiwa tumepata kibali kwako, kwa hiyo damu yako ya thamani, kwa hiyo damu iliyomwanguka msalabani, kwa hiyo damu iliyotoka rwavuni, maana ndio sadaka iondoayo maovu, na tunakuwekwa huru kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa matone yako, asante kumosha mmoja baada ya mwingine, asante kwa kutuweka huru. Asante Bwana Yesu, maana unachokiweka huru kinakuwa huru. Utukufu na heshima ni vyako, na ndio maana tunahitaji tujaze Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaratibu kipindi hiki, ukaratibu maombi haya. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza tuangazie. Karibu mwalimu, fundisha mmoja baada ya mwingine aelewe ujumbe wa leo. Karibu Roho Mtakatifu, tuponye walio wagonjwa, waponye wagonjwa wa roho, wagonjwa wa kimwili uwaponye. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ambao ni mfariji, uwafariji walio katika hali ngumu, walio katika masikitiko, waliokosa ndugu na marafiki, uweze kuwafariji. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mwangaza, karibu Roho wa karama, Roho wa vipaji, ukagawie watoto wako kama utakavyo. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana Yesu, nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, karibuni ndani ya moyo wangu, maana ujifiche ndani yangu, uweze kunitumia kama chombo, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru Ibilisi kasikie, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, kwa sababu muda huu na saa hii mamlaka yote ambaye angetumia na dakika hii tayari bosika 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 amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, jina ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, zungumza na watoto wako kama umekusudia kuzungumza nao, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nilisema ujumbe wa leo unakuja kufanya maandalizi ya Krismasi, na ujumbe wa leo Unatoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya kwanza, sura ya kwanza. Naomba usome mstari wa kwanza hadi wa 13, lakini mimi inanipendeza kulingana na muda nisome mstari wa 6 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, neno akawa mwanadamu. Mstari wa 6, Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohani, ambaye alikuja kuambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuambia watu juu ya huo mwanga. Huo ndio mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe huu, ujumbe ambao unatuitia kufanya maandalizi ya Krismasi, maandalizi ya Krismasi. Maana tunapokumbuka kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, wengi wanasema Yesu Kristo hajazaliwa tarehe 25, na ni ukweli, lakini muhimu ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa, na alizaliwa, na akiwa amezaliwa, kuna siku ambayo amezaliwa, na hiyo siku maana imetengwa kwa ajili ya ukumbusho wa kuzaliwa kwake mfalme wa wafalme. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tumesikia kwamba Yohani ndiye aliyekuja, maana Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohani. Alikuja kuambia watu juu ya huyo mwanga utakapokuja, maana amekuwa mtangulizi wa mwanga, amekuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo tayari alishazaliwa, kwa sababu maandiko yamesema alikuja ulimwenguni, na alikuja ulimwenguni, alikuja kwa watu wake, lakini watu wake hawakumpokea, hawakumpokea. Ikiwa Yesu alishakuja, alizaliwa na akakubali katimiza ahadi ya baba yake, lakini tena nataka nikwambie kwamba tunakumbuka alikuja kazaliwa na kateswa na kafa na kafufuka na karudia kwa baba yake, na tena tarudi mara ya mwisho kuweza kuhukumu ulimwenguni, maana wafu na wazima. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukubali usikubali, Yesu Kristo atarudi. Ila leo naenda kuzungumzia juu ya maandalizi ya Krismasi, kama Yohani alivyokuwa anasema watu waweze kutayarisha njia ya Bwana, maana aliwaelezea kama anakuja mkombozi, anakuja ambaye atakapowafuta machozi, atakapoweza kuwasaidia, atakapoweza kuwaokoa, ndiye anakuja. Na wewe ambao unafanya maandalizi ya Krismasi, unafanya maandalizi namna gani ili kuweza kumpokea mfalme wa falme azaliwe upya ndani ya moyo wako, azaliwe upya ndani ya moyo wangu? Niko nafanya maandalizi gani? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye alikuja kuambia watu juu ya huyo mwanga, alikuja ili kuambia ujumbe wale watu wote wapate kuamini. Maana lengo ya kuihubiri habari njema ni kuhubiri habari njema ili watu waamini na waweze kubadilika na waweze kutenda matendo mema. Christmas inakaribia, wengi wamefanya maandalizi, na yule ambaye alikuwa hana chochote anajitahidi katika siku hiyo ya Krismasi ili kusherekea pamoja na malaika walio mbinguni, ili kusherekea na wale wote wamejiandaa juu ndani ya mioyo yao. Wengi wanafanya maandalizi ya kimwili tu, lakini hayo ni bure. Maandalizi heri wale wako nafanya maandalizi ya kiroho. Na tena mtoto wa Mungu, usile wewe peke yako. Kumbuka watoto wa yatima, kumbuka maskini, kumbuka wajane ambao hawana chochote, muweze kuchangia. Maana ukienda kanisani utapelekea kwenye usherekea sikukuu na umejipendeleza we mwenyewe. Najua kwamba we utasherekea sikukuu hiyo, lakini Bwana mtakuwa pamoja naye. Uko tayari kuweza kuchangia na yatima? Uko tayari kuweza kuchangia nao maskini unaowafahamu? Uko tayari kujitoa, kujiachilia kwa ajili ya wengine, kuchangia na wafungwa, kuchangia na wale ambao wako nateswa, kuchangia na wagonjwa, kutenga muda kwenda kuwatazama wafungwa, kuwatazama wagonjwa, kuwasaidia watoto wa yatima, wajane? Uko tayari mtoto wa Mungu kwa ajili ya maandalizi ya Krismasi? Tunasikia maana Yohani hakuwa huo mwanga, lakini alihubiri Injili juu ya mwanga huo. Nami ninahubiri tena juu ya mwanga huyo, Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti, mwanga unakuja kutusaidia. Maandiko yanasema, anaendelea kusema kwamba ila alikuja kuambia watu juu ya huyo mwanga. Huo ndiyo mwanga rahisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Leo unataka kuangaziwa, leo unataka kuangaziwa, maana Yesu naomba kuangazie katika maisha yako, katika ndoa yako, katika huduma yako, katika uchumi wako, katika jamaa lako. Naomba huo mwanga ukaje kuangazia, uangazie wewe ambaye ni tasa, wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye umesingiziwa, umemaliza miaka zarika hapo jeri. Naomba mwanga ukakuangazie. Unakuja kutawala, unakuja kukuokoa, unakuja kukukomboa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio mwanga rahisi unaokuja ulimwenguni, unaokuja kuangazia, unakuja kuangazia maisha yetu, unakuja kuangazia wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye unatoa machozi, wewe unalia usiku na mchana. Wengi wanalia kwa ajili ya utasa, wengi wanalia kwa ajili anathamani kusoma lakini hana uwezo. Wengi wanalia wamefukuzwa ndani ya nyumba. Wengi wanalia wamesongwa na magonjwa, magonjwa sugu. Wengi wanalia wamesumbuliwa na wachawi na washirikina. Lakini nilishasema dawa ya mshirikina ni kumwamini Yesu. Dawa ya mshirikina ni ukubali Yesu awe ndani yako. Yesu wa Nazareti, Yesu aliyokufa msalabani, aliyopigiliwa msalabani, akiwa ndani yako. Nilisema kwamba ni lazima mchawi akimbie kuliko wewe kumkimbia. Lazima mshirikina ukimbie kuliko wewe kumkimbia. Kubali kumtafuta Yesu na nguvu zake na mamlaka yake aweze kukaa ndani yako. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio mwanga rahisi unaokuja kuangazia ulimwenguni. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba yeye alikuja ulimwenguni, maana alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumupokea.
Alikuja katika nchi yake mwenyewe ili yangazie, ili abadilishe maisha yao, ili wasaidie, lakini wale hawakumpokea. Na leo unasikia ujumbe huu, unaona ni kawaida na unaendelea kuteseka. Na mwanga ulishaangaza, na mwanga tuliupokea, na mwanga tumeuona, na unaendelea kuteseka. Leo unaweza kuamuru kumpokea Yesu. Leo unaweza kuamuru kubadilika. Yesu alikuja katika nchi yake, lakini alikuja kwa watu wake, lakini hawakumpokea. Neno la Mungu linasema mstari wa 12, lakini sema lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Haleluya! Sijui kama unaelewa, sijui kama wewe neno hili inakupa nguvu. Aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, aliwabadilisha, alibadilisha mioyo yao, alibadilisha nia zao, alibadilisha mawazo yao, alibadilisha afya zao, alibadilisha uchumi wao. Wale waliomwamini aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Walifunguliwa, waliweza kutambua mema na mabaya, waliweza kutambua ya kutenda na ya kukataa. Haleluya! Mtoto wa Mungu, sijui waliomwamini, waliokubali Kristo. Leo umekubali Kristo, umekubali Kristo. Inawezekana unaingia katika zebebu, unaingia katika kanisani kila siku, lakini bado haujamtambua huyu Yesu, haujatambua huyu mwanga ambaye alikuwepo na kila kitu kimeumbwa kwa ajili, kwa akikuwepo kwa njia yake. Inawezekana bado hujamuelewa, bado hujamtambua, na ndio maana unakaa na changamoto na vuguvugu. Lakini nataka leo ukaelewe kwamba Yesu ndiye alikuwa nuru, Yesu ndiye muumbaji. Yeye aliungana, kuna jambo lolote ambaye aliumbwa asipokuwepo yeye. Tumesikia kwamba basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua. Na ndio maana wengi bado hawajaelewa huyu Yesu anayozungumzwa ana uwezo gani, ana nguvu gani? Na ndio maana tunaendelea kuteseka, na ndio maana tunaendelea kuwa na mchanganyiko. Tunaingia kanisani, lakini hatuache kuwa waganga wa kienyeji, hatuache kutegemea mizizi, hatuache kuwa na mizizi ndani ya nyumba zetu. Wengi mahirizi, wengi bado hawajaacha matambikio, wanaendelea na matambikio na wanaenda mbele za Mwenyezi Mungu, wanaenda kuomba. Ninasema ore, kama Yohana alivyotangaza, naomba ukubali kufungulia mwangaza, ukubali kubadilika, ukubali Yesu akuangazie, maisha yake yatabadilika. Unabaki unalia kwa ajili ya ndoa yako, unabaki unalia kwa ajili ya mke wako, ya watoto wako, lakini simama imara, mwambie Emanueli, mwambie Yesu wa Nazareti, naomba niangazie. Wewe ambaye umetoka damu na maji, angazia familia yangu, angazia ndoa yangu, angalia ndoa yangu inaelekea uteleza, angalia uchumi wangu unateleza, angalia kompanyi yangu inateleza, angalia watoto wangu wamegeuka makahaba, wamegeuka warefi, wavuta banki. Naomba nisaidie. Yesu akuangazie, yangazie ndoa yako, yangazie familia yako, yangazie bosi wako, yangazie wafanyakazi wenzako, uweze kupata amani ulipo. Kaka na dada, huo ndio mwanga rahisi. Yeye Yesu ni mwanga, ni nuru, anakuja kutuangazia, anakuja kutusaidia, anakuja kutuponya, anakuja kututoa katika taabu ambayo imetutesa, anakuja kutufungua katika vifungo vya matambikio, vifungo vya mababu, vifungo ambavyo vimeandamana na wewe, vimetesa maisha yako. Leo mmoja amekufa kwa ajili ya ajali, na mwingine kesho amekufa, na kesho kutwa mwingine, na mwaka unaofuata.
Unaendelea, wanaendelea, wanaendelea, unaona ni kawaida, unaona ni kawaida. Lakini nataka nikwambie, Yesu akuangazie, Yesu akuangazie. Laana ambayo imeingia katika mkoa wako iweze kuondolewa, muwe na amani, muwe na afya, muwe na furaha, mani inayotoa kwa Yesu wa Nazareti. Haleluya! Naomba ujumbe huu, waliomwamini, waliosikia ujumbe wake wakamwamini, aliwapa uwezo ya kuwa watoto wake, watoto wa Mungu. Na ujumbe wa leo ukusaidie uweze kuwa mtoto wa Mungu. Amina. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, lakini kabla ya kuomba naongoza kwa yule ambaye amesikia ujumbe huu, ameguswa, ameamuru kubadilika, ameamuru kumkaribisha Yesu, ameamuru kuondoa ule uzinzi alikuwa anategemea mabwana mawili. Ameamuru kuacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, ameamuru kusaidia wengine, alikuwa anajipenda. Wewe mwenyewe na utarudia maneno haya, utarudia maneno haya. Ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako, ikagewa kwa histori katika maisha yako. Rudia, sema hivi: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulitoe jina langu katika kitabu cha hukumu na ufute dhambi zangu zote, ili uandike jina langu katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai kuanzia leo, maana tarehe 19 siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023. Taja jina lako, sema mimi nimeamuru muda wote ambao unabakiza kuisha pa ugeneni, maana hapa duniani, na ukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali kubadilika, umeamuru kubadilika, umeamuru Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako muda wote unaobakiza kuisha ugeneni. Basi ongera sana. Na muda na sasa tunaenda kuomba, maana tumesikia nuru amekuja. Huyu nuru awale waliomwamini aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wake. Kwa wale ambao wameteseka, kuna wagonjwa muda na saa hiyo hatikisike, kuna ambao wanakata tamaa, wanaona watavuka, hawataifikia mwaka wa 2024, lakini nakuja utangaza uzima, nakuja utangaza nuru ambaye iliangazia, nakuja utangaza Yesu wa Nazareti ambaye aliye una uzima. Wewe inawezekana ni wewe mwenyewe unaungua, weka mkono unapoumia, muwekee mgonjwa, muwekee mtoto wako, weka kwa yambo na muunguzo hospitalini kwa imani. Yesu anauliza, unaamini kama naweza kukutendea hayo ambayo unayatamani moyoni mwako kutendeye? Ambayo unaamini kama naweza kuyaponya magonjwa hayo ambayo madaktari wameshindwa, magonjwa yanaonekana ni sugu? Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako imetuletea matumaini tena. Neno lako imetuonesha kwamba upendo wako, na kama wanaoamini neno lako unawafanya kuwa watoto wako. Na muda na saa hii basi nikubalie niwalete mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameteswa na magonjwa sugu, ambaye ameteswa na magonjwa, ambaye ameenda hospitalini, amefanya uchunguzi, lakini magonjwa hayajaonekana, maumivu yanaendelea, shida inaendelea. Wengine wamefanyiziwa uchunguzi na madawa wamepewa, wamemeza madawa, imefikia wakati wanachoka na kumeza madawa, maana magonjwa yanaendelea.
Maumivu yanaendelea, na ndio maana unahitaji wewe Yesu wa Nazareti. Wewe ambao unajua afya ya binadamu, wewe unajua viungo vya binadamu. Wengi wanateswa na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, magonjwa ya stoma, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya uparalizi. Muda na saa hii, maana ni nani mwingine tukapoweza kuita? Lakini Yesu ninakuita, maana niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Iribosharabasakandurobobosikataraba bokondoroboshikataraba rikandoroboshikataraba robosharabasakataraba ribokondoroboshikataraba. Nyosha mkono wako Bwana Yesu, maana nitangaze nuru katika jina lako, maana nitangaze uzima katika jina lako. Kuna ambao amekata tamaa, maana naona kwamba imetosha. Wengi wamevimba miguu, wengi wamevimba tumbo, maana Ibilisi amesimama. Wengi wamemeza sumu katika kipindi hiki, ili wanaona kwamba tayari hatutavuka, tayari imekwisha, maana imekwisha. Lakini Yesu wa Nazareti, ninatangaza Yesu wa Nazareti, haijalisha kuna vitu vinatembea ndani yako, vinatoweka, vinakufa muda na saa hii, vinapondwa pondwa, bosharabasaka bosharabasaka bosharabasaka, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba hiyo damu ya Yesu ende kudondoka, maana natangaza nuru leo, natangaza nuru, natangaza uzima. Kuta zinaanguka, mikuta zinaanguka, shetani anaaibishwa, aliyokuwa amechimbua kaburi, aliyokuwa anasema kwamba uishi, hautavuka mwaka 2023, utavuka kwa jina la Yesu, utavuka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya kansa, na amuru kwa jina la Yesu. Boshira basaka torobo, boshandira basaka taraba, rika torobo saka, bashandira basaka, boshorobo, riba baba basika, rindara basaka taraba. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaenda kuwagusa, unaendelea kuwaponya, unaenda kunyosha mishipa yao, unaenda kuwaponya magonjwa mahini, unaenda kunyosha mishipa yao, waliokuwa na paralizi, waliokuwa na maumivu kifuani, waliokuwa na maumivu ndani ya maziwa yao, maana marafiki magonjwa, waliokuwa na magonjwa ya kansa ndani ya ziwa, ndani ya kizazi, natangaza nuru, natangaza furaha, natangaza utukufu kwa jina lako Bwana Yesu katika muda na saa hii. Asante kwa wale ambao wote umewagusa, umegusa mwili wao, umegusa viungo vyao, umewaweka huru, umewaponya roho na mwili. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tembelea wajazito ambao ni wajazito, enda kuwagusa wajazito, na hasa wale ambao kila mara wanapromosha mimba, kila mara wana mimba zinaharibika, maana mimba inaharibika inapoingia halingia rahana, maana miezi miwili haipite, maana mwezi upite, mara miezi mitatu ipite, mara wiki tatu zipite. Natangaza kuvuka kwa jina la Yesu. Naomba protection Father, naomba ulinzi Jehova Jireh, naomba rehema kwa ajili ya mama huyo, naomba rehema Bwana Yesu, muwezeshe Baba, wewe peke yako ndio unaweza, wewe ndio muumbaji, wewe ndio unatoa watoto, maana sio binadamu, maana sio bayari, ila ni wewe Yesu wa Nazareti. Sante mfalme wa falme, usiwapite wanaoelekea kujifungua, wajifungue salama, wajifungue kwa amani, waepushe na mauti katika wakati wa kuzaliwa, waepushe watoto wao, epushe wazazi kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Naomba ukawalinde, gusa mikono ya daktari Yesu, kahusike na kuzaa kwa wazazi hao mahali popote walipo, katika jina lako Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa waliotuma mahitaji yao Kuna ambao ni tasa miaka 3, kuna ambao ni tasa miaka 7, kuna ambao ni tasa miaka 2. Yesu ulisema, maana ulioweka ndoa, uliounganishwa na taa Bwana, waweze kupata matunda ya ndoa. Naomba hiyo tumbo wala ambayo imezuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyosema katika mkoa wa Israeli hata kuwepo kwa ipo mimba wala hata kuwepo tasa, na inatangaza kufunguliwa na amuru tumbo hiyo, maana kilichozuia na kife na kuboshika boshika na kuteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, bariki watumishi wako, bariki viongozi, tuweze kuishi katika nchi za amani. Tufunike kwa damu yako ya thamani. Funika wasafiri, funika walio katika huduma, funika watumishi wako, funika wanaotenda mapendo mema, funika wote Bwana Yesu. Enda utufunika kwa damu yako, tulinde na utuepushe na kila kilichopangwa na muovu, lakini tutembee kama watoto wa mfalme, matakwa yako yatimilike. Sante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unatenda kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kila mara ninasema, unapopokea ujumbe saidia wengine. Tuzidi kumtangaza Yesu bila kuwa na hofu na woga. Tusaidiane kwa kuwa Yesu anaishi na kazi zake na matendo yake. Basi tena tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ninawatakia kila heri. Mungu awabariki sana. Mubarikiwe mnapotoka, mnapoingia. Ubarikiwe mtoto wa Mungu na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe hatushangae. Ubarikiwe sana. Twende kuombeana watoto wa Mungu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Lakini tena tumwamini Yesu katika mwezi huyu wa mwisho atatuvukisha salama. Usiwe na hofu wala woga, atatuvukisha salama. Amina. Ni tutazidi basi wakati Mungu atakapoweza kunipa kibali cha kuweza kufanya huduma yake. Nikutakie kila heri. Mungu anakupenda na mimi mtoto wa Mungu ninakupenda.
Na kuziacha njia zetu mbaya, utasikia toka mbinguni juu na kutusamehe maovu yetu na kuiponya nchi yetu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na